Leo wakati tunazindua, nimewakumbusha chuo chetu hiki cha uongozi pamoja na viongozi wapya, wakurugenzi wapya walioteuliwa wa bodi, kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan yanazingatiwa na yanatekelezwa. Na kwa kuwa maelekezo haya yalitolewa wiki chache zilizopita, tumeipongeza chuo kwa kuhakikisha kwamba tayari wameandaa miongozo ya kuhakikisha wanatoa mafunzo kwa kuanzia wiki ijayo kwa wakuu wote wa mikoa walioteuliwa, wakuu wote wa wilaya walioteuliwa, viongozi wengine wote. Kwa hiyo taratibu hizi zinaendelea za ratiba, ni namna gani wataweza kutoa mafunzo kwa viongozi wote. Na tunaposema viongozi wote ni viongozi wote wa umma ambao wale walioteuliwa, lakini wale ambao wana madaraka yao kutokana na nafasi zao walizopo, kuanzia wakurugenzi wasaidizi, wakurugenzi wenyewe, makatibu wakuu wa wizara na sisi wenyewe mawaziri. Kwa hiyo hizi induction course ambazo zinaandaliwa ni za kila kiongozi wa umma aliyeteuliwa au yule ambaye ameshika nafasi yake kutokana na uwezo wake kwenye nafasi hiyo. Ukienda nchi mbalimbali Afrika, chuo hiki kina sifa kubwa sana. Viongozi wengi wanaandaliwa kupitia chuo hiki. Na kwa hapa Tanzania tumesema kwamba ili maadili yaweze kuzingatiwa katika utendaji wetu wa kazi kwa nafasi zetu sisi, hasa kwa vijana na wale ambao si vijana walioteuliwa kwenye nafasi mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo mbalimbali ili waweze kujua mipaka ya kazi zao, lakini pia waweze kufanya mambo yao kwa kuzingatia maadili wakati wanapotenda shughuli zao. Ikumbukwe tu kwamba hakuna kiongozi wa umma ambaye yeye ni wa mwisho katika utendaji wake wa kazi. Kila kiongozi wa umma ni lazima ajue anawajibika na ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora, ambapo chuo hiki ndipo kinapopatikana. Kwa hiyo tuwakumbushe tu viongozi wote kwamba hakuna kiongozi yoyote yule aliyeteuliwa au aliye katika madaraka yoyote, kama ni kiongozi wa umma ni lazima atambue kwamba uongozi ni koti, na anapofanya majukumu yake ni vyema akazingatia mafunzo mbalimbali ambayo tunategemea kuyatoa kupitia chuo chetu hiki cha uongozi. Na viongozi wa chuo wameniahidi kwamba wamejipanga vizuri kuanza mafunzo haya. Hatutegemei baada ya mafunzo haya kiongozi yoyote sasa akaenda kinyume na utendaji wa kazi unaokusudiwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, ambaye yeye amejikita katika kuhakikisha kwamba utendaji wetu wa kazi unazingatia haki, unazingatia maadili katika utendaji wa kazi. Kila anayefanya kazi zake ni lazima ni vyema akafanya kazi hizo kwa uweledi wa hali ya juu katika kutumika katika nafasi yake.
Tumemshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia kwa kuteua sisi kuwa wajumbe na mimi nikiwa mwenyekiti wa bodi hii mpya. Tunaelewa kwamba dhumuni kubwa la taasisi hii ni kujenga viongozi ambao wataleta maendeleo endelevu katika Tanzania. Hii ndio jukumu kubwa la taasisi hii. Kwa hiyo tunalibeba hili jukumu na tunawahakikishia kuanzia Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tunautambua umuhimu wa kuwa na viongozi mahiri ambao wataiwezesha Tanzania kupata maendeleo endelevu. Kwa hiyo jukumu hili tutalifanya kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba kweli Tanzania inakuwa na viongozi ambao wanaweza kuchangia katika maendeleo endelevu.